Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Sibuka Maisha, karibu sana katika Jioni ya Habari. Miongoni mwa habari ambayo tunazo kwa leo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete ameshauriwa kutopuuza mawazo ya vyama vya upinzani katika mchakato huu wa kuandaa katiba mpya ili kuweza kuepuka migogoro itakayoweza kutokea. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete ameshauriwa kutopuuza mawazo ya vyama vya upinzani katika mchakato huu wa kuandaa katiba mpya ili kuweza kuepuka migogoro itakayoweza kutokea. Amesemwa na Mwalimu Azaveli Lwaitama wakati wa mahojiano na Sibuka Maisha.
Kama ni busara kupuuza NCCR Mageuzi, si ndio bwana? Kama ni busara kupuuza CUF ambayo ina ushawishi mkubwa Zanzibar, tena iko kwenye serikali ya kitaifa Zanzibar. Kama ni busara kupuuza Chadema, si ndio bwana, kwamba nini bwana, wasitubabaishe. Kama ni busara kupuuza Jukwaa la Katiba, kama ni busara kupuuza Legal and Human Rights Center, sio bwana, na kamati yake, sio bwana. Kama ni busara kupuuza TGNP, sio bwana. Kama ni busara kupuuza wote hawa, kusema wote mbali wasitubabaisha hawa. Kwanza nini hawa? Sawa, mtu anaweza kaendelea, anaweza akapuuza hiyo. Lakini hoja ni kwamba huu mchakato wenyewe huu ulianzaje? Sio bwana? Kwanza ulianza na hoja tangu mwaka 1992 ya vyama vya siasa vya upinzani vikisema kilichotokea 92 sio kubadilisha kutoka kwenye katiba ya chama kimoja na kuingia kwenye katiba ya vyama vingi. Hapana. Ilifanyiwa marekebisho katiba ya chama kimoja ya mwaka 1977 ambayo ni katiba ya chama kimoja, ilitengenezwa na wajumbe wa chama kimoja. Sasa Chama cha Mapinduzi. Sasa kutoka huko na kuingia 92 ilifanywa marekebisho tu madogo kwenye katiba ya chama kimoja. Kwa hiyo vyama vya upinzani CUF, NCCR Mageuzi, na kwa kweli NCCR Mageuzi yenyewe ilianza kama National Committee for the Constitution. Sasa ukiangalia dhana, hoja ya kwamba kuwekwa katiba mpya ilibebwa na vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani tangu 92 mpaka hata 2010 ndivyo viliwekwa kwenye ilani zao za uchaguzi kwamba nchi inahitaji katiba mpya. Na moja ya mambo watu walikuwa wanahitaji ni kwamba katiba ya sasa, kwa mfano, kwenye urais, tume ya uchaguzi ambayo sio huru, na ndio maana kwenye rasimu hii kuna mapendekezo ya ni au tume huru inaweza kufananaje, ikitangaza kwamba ni rais huyu ndiye amechaguliwa rais hapa leo, kesho rais anaweza akatangazwa akasimikwa. Sasa hakuna muda wa kuhoji kwenda mahakamani.
Chama cha walimu hapa nchini CWT kimeshauriwa kutojitenga kwa sasa, badala yake wakae meza moja na serikali ili kuangalia ni namna gani wanaweza kutatua matatizo yao. Hayo yamesemwa na katibu wa chama cha Sauti ya Umma SAU wakati akizungumza na Sibuka Maisha katika kipindi cha Pambazuko la Asubuhi.
Kuambia kwamba matatizo ya walimu katika nchi yameanza siku nyingi sana, na kila siku unasikia walimu wanataka kugoma, wanataka kufanya hivi. Kwanza mimi hili swala la kusema wengine wanataka kujitoa ni halipendezi kwangu mimi binafsi, kwa sababu siku zote mimi naamini umoja ni nguvu. Sasa hawa wana matatizo na wanakabiliana na serikali kwenye matatizo hayo. Wakianza kugawana, kujitenga tenga, kugawa chama chao, watakuwa dhaifu. Kwa hiyo hata ile vita yao kidogo itapungua nguvu. Kwa hiyo hawa wanatakiwa wajipange vizuri, na kama wana matatizo ndani ya chama chao wayamalize ndani ya chama chao, waweze kukabiliana na serikali vizuri katika madai yao. Madai yao mengi ni ya msingi kabisa na ni halali. Wanacheleweshewa mishahara, wengine wanaidai serikali kwa muda mrefu, na mara nyingi serikali inaahidi na italipa, italipa. Na hawa ni watu wazima, ni walimu. Sidhani kama wanakurupuka tu kuandamana. Wana sababu za msingi kabisa kuandamana. Na matatizo haya yanaletwa na serikali yenyewe kuto kutimiza ahadi. Ukimwambia mtu nitakulipa, mlipe.
Kama huwezi unamwambia siwezi, nitakulipa wakati fulani, atakuelewa. Lakini hizi ahadi za kila siku, tutalipa tutalipa, alafu hakuna kinachotokea, ndio matatizo haya. Wanataka kuandamana, na hakuna mwendawazimu anayeandamana bila sababu, hakuna. Huyo ni mwendawazimu. Uandamane tuende mitaani, uingie mitaani bila sababu ya msingi, haiwezekani. Kuna sababu zinazofanya kuandamana, na kuandamana ni kupeleka ujumbe kwamba jamani, tunataka mtufanyie hiki. Sasa kama msikilizi, sasa tunaleta ujumbe kwa maandamano. Ni moja ya njia ya kupeleka ujumbe, maandamano. Watu wengi hawaelewi kwamba taaluma ya ualimu ni taaluma muhimu sana, na hata serikali zetu wengi hawatambui kitu hicho, kwamba taaluma ya elimu ni taaluma muhimu sana katika maendeleo ya taifa lolote lile. Na elimu ni kitu cha kwanza kabisa. Mimi hata hii wanaosema kilimo kwanza, kilimo kwanza, ningekuwa mimi niko serikalini ningesema elimu kwanza.
Elimu kwanza.
Sana kabisa, sio kilimo kwanza. Kwa sababu ukiwa na elimu nzuri utalima vizuri, utavua vizuri, utafuga vizuri. Unaona? Utafanya kazi vizuri kwa sababu ya elimu. Hata hicho kilimo anachosema kilimo kwanza, bila elimu huwezi ukalima vizuri. Kilimo kinataka pembejeo, kinataka vitu vingi, kinataka elimu ya kulima. Unaona? Kwa leo hata hiyo elimu kwanza, sema nani kilimo kwanza, mimi naona tumekosea. Tungesema elimu kwanza. Lakini haya matatizo unayosema yanatokea ni kuidharau hii taaluma. Kwa hiyo hii taaluma hii inadharauliwa sana, na serikali inatakiwa kweli iangalie mfumo mzima wa elimu. Hata haya matokeo mabaya unayoyaona haya, usifikiri kwamba labda ni watoto au nini, ni kwa sababu walimu hawana ule moyo wa kazi yao.
Na kabla ya kumaliza Jioni ya Habari kutoka Sibuka Maisha, tujikumbushe tena muktasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete ameshauriwa kutopuuza mawazo ya vyama vya upinzani katika mchakato huu wa kuandaa katiba mpya ili kuweza kuepuka migogoro itakayoweza kutokea. Na huo ndio mwisho wa Jioni ya Habari kutoka Sibuka Maisha. Msomaji wako ni Hussein Musa Mhasa.